Ndio.
Kwa hiyo wewe hapa wewe umefika kama nilivyokuambia.
Yaani mimi ninachotaka mimi mjukuu wako sitaki kumchezea. Nataka nimuoe, nifunge naye ndoa.
Ndio. Nimeshakwambia kwamba huyu mtoto wangu mimi mbichi.
Sawa, mimi najua hilo.
Ndio.
Na ndio maana sikuwa na ajizi ulivyoniambia nitoe nusu ya mali katika 200,000.
Ndio.
Nitakupa kwa sababu najua kama mimi na malengo mazuri na mjukuu wako.
Sawa sawa. Wewe usijali kuhusu hilo, kuhusu mambo yake, sijui masomo, kuhusu nini, usijali. Nishakwambia mtoto huyu mbichi. Mimi hapa ndo mwanangu huyu, huyu mimi ndo mjukuu wangu, huyu mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kwa hiyo wewe usijali kuhusu hilo, wewe usiojali kabisa. Utakwambia mtoto mbichi.
Mimi simchezei, na kama ni mbichi mimi nitamkausha tu, haina shida. Na mimi nikimchukua, unadhani nitaishi naye hapa?
Ndio.
Kijijini.
Sasa mbona unaenda kuishi naye mbali?
Haina shida. Kwa sababu najua hapa machokodo.
Sasa simu utapokea kweli wewe?
Haina shida, tapokea tu.
Sawa, kwa hiyo unakudai shilingi ngapi?
Nilikupa 200,000 bado 200,000.
Ndio.
Sasa uniambia nitoe kwanza 200,000. Haina shida.
Sawa. Sasa katika 200,000 si ndo namalizia leo.
Sasa si ulisema kwamba kwa sababu wewe bado hujanikabidhi mjukuu. Na ndio maana basi tuiache 200,000. Kwa maana unanikabidhi mjukuu, na mimi nakumalizia 200,000 yako.
Sasa wewe uniamini, na maana mimi uniamini. Na mimi wewe mpaka umefika hapa bado tu uniamini.
Basi mimi
Ndio.
utanitajia namba nitakurushia kwenye hela hiyo 200,000. Tumalizane kabisa. Kwa hiyo
Sawa, wewe usijali kuhusu hilo.
hela sio tatizo.
Babu.
Ndio.
Yaani babu leo nina furaha, yaani nina furaha mpaka basi. Unajua kwa nini? Babu kwanza leo nimefika shule tu wananiita. Mage Mage njoo njoo njoo. Njoo ni jina lako lipo kwenye list ya watu waliofaulu. Nilifurahi. Kwanza nilirukaruka kama sijaenda kuangalia. Nikasema wakaniambia mimi nimekuwa nafasi za juu kwa na mimi natakiwa niende Ulaya kwenye scholarship. Babu hujafurahi? Yaani mimi nimefurahi mpaka basi. Unajua nimefurahi nikasema nikaenda kwanza kumwambia babu, babu mwenyewe naye atavua msuli yule. Babu sasa mbona hivyo?
Kwa hiyo wewe unachokiona unachokiongea hapo wewe tamana, una tamana mwenyewe hapo.
Kwa sababu unaona mimi sina akili. Mimi mwenzako mimi genius, sema wewe hujui. Ufiki nitafeli sasa nimefaulu sasa naenda Ulaya na kuacha peke yako hapa hapa. Sasa mbona mnisupport kwani mimi kufaulu nimekosea?
Hapo kuolewa kuna kuhusu.
Kuolewa?
Ndio hivyo, kwa nini?
Mimi nimefaulu na nibeba ya kuolewa? Tena msahau kwa sababu naenda zangu Ulaya.
Achana naye sawa. Wewe achana naye, haya maneno tu kwenye kanga yapo. Mimi ndo namjua mie sawa.
Sasa unamjua vipi wakati mtu anaenda scholarship?
Sasa mbona mnisupport kwani mimi kufaulu nimekosea?
Wewe bwana, nenda zako bwana, usinichanganye ubongo.
Mimi nakwambia kwa sababu naona mnisikilizi.
Nyanyuka. Toka bwana. Nitakunyanyukia mimi hapa. Hebu nenda huko. Kaosha vyombo. Bismillah wewe. Mbona nani?
Sasa mimi tufanye kitu kimoja. Mimi sasa sina mjadala tena.
Ndio.
Naona shughuli ikishaingia Masai, kama nitoka kaingia nzi. Wewe sikiza, wewe nirudishie tu 200,000. Hii yenye basi sikurushii. Nirudishie 200,000 yangu babangu.
Kwa
Babangu nina shida nayo.
hivi vitu vya kuelewa.
Sikiza kwanza, nataka nifanye ufugaji baba. Nirudishie.
Hii ni kama ajali, hii kama ajali tu.
Baba nini?
Sasa ajali na maana.
Sasa ajali hii watu wote wametoka salama.
Kwani wewe umendo?
Nisikilize kwanza.
Ndio.
Hii ni ajali na watu wote wametoka salama, kwa hiyo hamna chochote mtakachopewa.
Ndio.
Kila mmoja afe na cha kwake.
Sawa. Aha, afya na cha kwake si ndio? Kwa hiyo wewe mimi unanidai unidai.
Kwanza binti mwenyewe anaonekana mapepe sana huyu.
Koma ukomae, koma ukomae wangu mimi yule.
Sikiliza, nirudishie 200,000.
Nani?
Tumalize tu salama.
Wewe umesema nini?
Nirudishie.
Tumesema kila mtu ajali hajafa mtu.
Nimekwambia hivi, hajafa mtu, kwa hiyo wote sisi tunajuana. Wewe kama umechukua simu yangu nirudishie. Mimi kama nimechukua simu yangu umekufa, maana hiyo yangu.
Sasa
Sasa wewe mimi ajali yote tumetoka wazima.
mimi
Iweje mimi simu yangu ubaki na wewe?
basi haina shida kwa sababu kumbe ajali ingekuwa nimekufa ungeleta mtu wa madai.
Babu. Babu, babu, babu,
Sasa sijafa. Unanilazimisha.
babu.
Nimekufa.
Hujafa.
Kwa hiyo kuna mtu anakuja na madai.
Lakini babu wewe lazima uwe.
Subiri nife ndio utakuja kunidai.
Sasa mimi si 200,000 nishakutumia babu. Sasa wewe ina maana mimi sasa mimi ndio sikafaulu sana naenda scholarship sasa.
Ajali imetokea haijatokea? Ajali imetokea haijatokea?
Imetokea.
Mimi nimekufa, wewe umekufa.
Hujafa. Sijafa.
Sasa madai yanakujaje?
Na sasa hela yangu mimi simechukua, sasa binti mimi naenda scholarship, sasa mimi nitapataje 200,000 yangu?
Kwa mfano wewe umenipa nusu nimeitumia afu nimefanya ushakuja hapa tumeshamuona. Hata kumuona tu tayari.
Bwana wewe mambo gani bwana?
Wewe kumuona tu tayari, yani tushamalizana.
Bwana.
Hiyo nusu mimi nimekusamehe. Sasa kama unataka kuroga endelea kukaa hapa pumbavu. Sasa kugeuza kiazi.
Hapana.
Nyengenyeka. Sasa bado umeendelea kukaa.
Sawa.
Nenda bwana wewe. Na wewe Mage wewe umemfanya mimi mpaka napata pressure wewe. Kuku wewe.
Unaye ndugu mwingine wewe kipara.